نوري حبيبي المصطفى بك اهتديت، على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك اهتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله، يقول عمر رضي الله عنه: فقال السائل للنبي صلى الله عليه وسلم: أخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha hadithi ya siku kwenye halaka ya nne, ikiwa ni sehemu ya tatu kuikamilisha hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Asumulia Umar radhiyallahu anhu ya kuwa yule bwana akamuuliza tena Mtume sallama suala na kumwambia, nipashe mimi habari kuhusiana na qiyama. Mtume sallallahu akamwambia, hakuwa mwenye kuuliziwa ana ujuzi zaidi kuliko muulizaji. Ina maana Mtume sallama amekosa jawabu la kujibu, hajui ni lini qiyama. Lakini la kushangaza ni wakati ule utakapofahamu ya kuwa baadhi ya watu wanadai ya kuwa wao wanajua qiyama kitasimama lini, na wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hakuna anayefahamu qiyama ni lini isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akauliza tena swala lingine na kumwambia Mtume sallama, nipashe habari kuhusiana na alama za qiyama. Akamwambia, ama kuhusiana na alama za qiyama ni utakapokuona kijakazi amemzaa mtoto, baada ya kukua mtoto huyo awe atakuwa ni bosi wa mama yake. Utakapokuona picha hiyo ufahamu kuwa qiyama tayari. Akamwambia, na miongoni mwa alama za qiyama, utakapokuwaona watu walikuwa jana wakitembea miguu chuma, wakitembea uchi, walikuwa ni maskini wa kupindukia, walikuwa ni wachungaji mbuzi, wanashindana kunyanyua majumba, basi fahamu ya kuwa qiyama tayari. Asema Umar radhiallahu anhu, baada ya kufikia hapo akaenda zake bwana yule. Asema Umar, nikaketi kwa muda, kisha Mtume sallama akamuuliza, ewe Umar, je, unamfahamu ni mtu gani ambaye kwamba akiuliza swali? Umar radhiallahu anhu akamwambia, ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanayemfahamu ni alikuwa ni mtu gani. Mtume sallama akamwambia, hakika yule mtu si mwingine bali alikuwa ni Jibril alayhi salam, amewajilieni nyinyi hapo kuwafundisha dini yenu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufundishe dini yetu, hakika yake ni mweza.
نوري حبيبي المصطفى بك اهتديت، على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك اهتديت.
Wassalamu alaykum.